Yes, hello.
Hello?
Habari ya leo?
Poa sana.
Umeshinda vizuri eh?
Mimi niko.
Alright, ni Okumu na Nzula hapa ni ndani ya Radio Maisha.
Uh-uh.
Tuko ndani ya Sizikwi Nayo.
Ah.
Ulikuwa umetutumia SMS mami?
Eh.
Sasa uko nayo nafasi ya kutuambia kama ni nini ambacho kinakusumbua, unaweza kufunguka sasa.
2021 nikijifungua.
Unasema kwamba 2021 kitu gani kilifanyika?
Nilijifungua 2021.
2021 ulijifungua.
Yeah.
Mhm.
Sasa mtoto akawa mgonjwa hiyo 2021, akimaliza miezi hivyo akawa mgonjwa.
Mtoto alipofikisha miezi 3 akagonjeka.
Yeah, akawa mgonjwa nikampeleka hosi Macha.
Machakos.
Nikatuma scan nikaenda hapo Germany ya kichwa.
Ehe.
Sasa nilipowarudishia wakaniambia huyu mtoto ni wa Kenyatta.
Wakakwambia kwamba huyo mtoto anafaa umpeleke Kenyatta Hospital.
Yeah.
Umtoe Machakos.
Yeah.
Okay.
Kampeleke Kenyatta, tukakaa karibu miezi 3.
Ukakaa miezi 3 na mtoto na ulikuwa umejua mtoto anaugua nini by that time?
Yeah, alikuwa na shida ya kichwa.
Alikuwa na tumor kwa kichwa?
Alikuwa na shida ya kichwa. Kichwa ilikuwa imefura na alikuwa na miezi 3 tu.
Oh.
Eh.
Okay.
Sasa mtoto akatibiwa lakini hakupona.
Akatibiwa lakini hakupona.
Yeah.
So mtoto alifariki.
Yeah.
Pole sana mami.
Pole sana mami.
Sasa na bill ilikuwa nikaona hii pesa sitalipa kama mtoto aliko hai.
Yeah. Bili ilikuja pesa ngapi?
Ilikuwa 225.
225,000.
Yeah.
Ehe.
Nikaanza kufikiria vile naweza toka hapo kwa hosi.
So wakati mtoto anafariki ulikuwa naye hosi.
Yeah.
So baada ya kufariki hospitali ikakwambia bili yako ni 225,000.
Yeah.
Sasa ulikuwa unatakiwa ulipe ndio uende ukazike mtoto.
Yeah.
Na wakati haya yote yanafanyika, babake mtoto alikuwa wapi?
Alikuwa yeye nyumbani bali alikuwa ananisupport.
Oh, alikuwa na kusupport financially.
Yeah.
So wakati uliambiwa kwamba bili yako ni 220,000, ulipigia baba mtoto simu akasemaje? Ulipigia familia wakakusema watakusupport ama kitu gani? Yeah, ama kitu gani kilifanyika?
Ulisaidika?
Pesa zenye walikuwa nazo walikuwa tu wanatuletea hapo, si unajua 3 months sio si kidogo hivyo.
Sasa kitu gani kilifanyika? Ulipata usaidizi wa kifedha ama ulifanyaje mami?
Sikupata, niwapigia wazazi wakaniambia watatafuta.
Yeah.
Baba mtoto akaniambia hizo pesa ni nyingi, but acha tu tuone.
Baba akasema kwamba pesa ni nyingi lakini ataona.
Yeah.
Okay.
Sana mimi nikaanza kufikiria nitafanya aje. Nikaona acha tu niende niongee na masoja nione nitawaambia aje waniruhusu nitoke.
Ulikuwa unajaribu kuongea na usimamizi wa hospitali ili wakuruhusu utoke.
Yeah.
Ehe, wakakujibu vipi?
Kaenda nikaongea na soja wa kwanza.
Yeah.
Akaniambia sio kitu itakuwa ngumu, but wewe enda uongee na wale soja wengine. Nikapata masoja watatu hapo mbele. Nikawaeleza tu, nikaambia mi nataka kuondoka hapa.
Ulikuwa unazungumza na soldiers ambao ni walinzi ama ulikuwa unazungumza na maafisa ambao wanasimamia hospitali?
Walinzi.
Walinzi wa hospitali wale askari gongo.
Oh.
Yeah.
So ulikuwa unaongea na wao ili utoke bila kulipa bill.
Yeah.
Wakuachilie utoke.
Yeah.
Na saa hiyo mtoto amechukuliwa amewekwa kwenye makafani ama?
Yeah, alikuwa amechukuliwa. Yeah.
So ikawaje mami?
Nikamwambia wakiniruhusu nitoke, mimi nikitoka nitakuja huko niwatafutie pesa niwachukulie.
Utoke uende utafute pesa uje ulipe.
Ah, nitumia masoja.
Oh, sasa wewe masoja wakuruhusu utoke, ukishatoka uende utafute pesa alafu uje uwaonge.
Uwachotee.
Yeah.
Okay.
Mmoja akasema mimi sitaki pesa.
O, mmoja akasema hataki pesa.
Yeah.
Ehe.
Nikamwambia sisi tuongee tu kama watu wazima.
Yeah.
Tukaongea nao wengine wakaniambia sawa, kuja kesho usiku saa 3. Nikaenda kesho yake. Nikaambia nimekuja na nimejitayarisha kwenda.
Sasa the following day ukiwa uko tayari kutoka hospitali.
Ya, nimepaki vitu niache hapo kwa
Sasa hapo ilikuwa ni mchana ama usiku?
Si usiku saa 3.
Oh, usiku saa 3.
Ya.
All right.
Tukaenda. Tukafika kwa gate sasa.
Yeah, ukafika kwa gate.
Masoja wako gate wamekuwa wakali.
Wa gate.
Eh, huko kwa gate wamekuwa wakali, hawataki nitoke hapo.
Oh, wamejua kwamba unataka kuhepa.
Ya.
Mm.
Tukaongea na masoja watatu, tukaongea, wakaniambia sawa, waenda.
So ulifaulu kutoka bila kuwapa chochote.
Ya, nilifaulu kutoka.
Na wakati ulitoka na vitu vyako, mtoto ulimwacha mochari.
Ya.
Na that was 2021.
Ya.
Leo ni tuko 2024, tunaelekea 2025.
Ya.
Yule mtoto, ule mwili ulioacha pale, mwili wa mwanao ulioacha kwa mochari, mpaka leo hujawahi rudi tena toka umetoka huo usiku.
Ya, sijawahi.
Hujawahi rudi.
Hamjawahi mchukua mtoto mkamzika?
Hapana.
Na baba mtoto hajawahi fuatilia?
Tulikaa chini tukaongea, nikamwambia saa kama kuna pesa tuende katupatiwe mwili.
So kwa kifupi ni kwamba toka 2021 mpaka leo wewe haujui kilichofanyikia mwili wa mwanao.
We.
Yeah.
We. Na wazazi labda walikuuliza kwamba mtoto yuko I mean, mtoto anazikwa lini? Wazazi walikuuliza labda wewe ulitoka vipi na mwili mtoto uliacha wapi?
Yeah, niliuliza nikawaelezea tu.
Uliwaelezea na wao waliridhika?
Ah,
Hawakuridhika. Kwa hivyo mpaka leo wanatafuta pesa uende uchukue mwili wa mwanao, ama ndo iliisha hivyo?
Siwailisha jipata sahii najua siwezi kampata.
Ni kweli mami, unajua kuna inafika muda ile mili ikikaa sana pale hospitali, hospitali ina dispose.
Yeah, Yeah.
But I'm so sorry. Pole sana mami. I can imagine what you went through. Kitambo ifike mahali umwache mwanao bila kumzika, utoroke hospitali. Pole sana.
Asante.
Na mwanao alifariki akiwa na miezi mingapi, mami?
Alikuwa na miezi 4 5 hivi.
Alikuwa na miezi 5.
Alikuwa kadogo.
Alikuwa mdogo.
Na wewe sasa hivi uko na miaka mingapi?
Sasa niko na 20.
Uko na 20?
Alikuwa na 16 wakati.
Oh, ulikuwa mtoto mdogo.
Yeah.
Na wazazi wako hawakukushikilia mkono wakati huu ukipitia haya?
Alikuwa anakuja wananiona.
Walikuwa wanakuja lakini
Hakuna mtu yeyote ambaye ulikuwa naye hospitalini?
Eh.
Ah, nilikuwa peke yangu mtoni.
Ai, maskini.
We. Pole sana mami kwa kile ambacho ulipitia. Sasa hivi unaishi na nani?
Wazazi.
Unaishi na wazazi wako.
Eh?
Na yule bwana uliyepata naye huyu mtoto yuko wapi?
Bado tu ni wangu wako tu.
Na bado mko kwenye mahusiano na yeye?
Yeah.
Bado mko kwenye mahusiano?
Yeah.
Kwa hivyo mnapanga kuoana?
Kwanza mimi nataka nifanye kazi kwanza.
It's okay mami. Take your time, eh?
Take your time and heal because yale umepitia ni magumu.
Chukua muda wako. Chukua muda wako, usikurupukie kuingia katika ndoa. Bado uko na umri mdogo, 20 years, eh?
Eh, mimi bado.
Sawa sawa mami.
Sawa.
Pole sana kwa yaliyokutokea. We wish you all the best katika maisha yako, eh?
Asante.
Alright, shukrani sana kwa kusema na Sizikwi Nayo.
Sawa.